Wengi tutashindwa kwenda mbinguni kwa kupuuza mambo madogo madogo. Mojawapo ya jambo ambalo litatukosesha uzima wa milele, tumekuwa tukiwaza dhambi hizo nyingine, kuna lile linaloitwa uwakili. Uwakili wenyewe ninaosemea ni kujitoa katika kazi ya Mungu. Eti bila aibu unakuja kanisani, unakaa tendesi wakiitisha michango, unataka watu fulani fulani ndo watoe, alafu Mungu amekubariki.
Tukome kwa jina la Yesu. Usilete kisicho cha kwako, usitake kutoa kama fulani, toa kile Mungu alichokubariki.
Amina.
Na kama hatutaongoka tukaacha huo mchezo, tutatizamana na umilele siku hiyo Yesu akitokea,
unaambiwa wewe hufai kuwa raia wa mbinguni,
maana niliyoyaweka kwako uliyabana, haukutaka kutumia. Tutakuwa sawa na yule mwenye talanta moja, akasema naliitunza, naliogopa kwa kuwa
Mungu anataka tutoe.
Na tabia yoyote ya ukarimu ndipo baraka huwa zinatokea. Unadhani yule mama mjane yule aliyeendewa na yule mtu wa Mungu akamwambia nipikie, asingempikia Elia angekuwa hai? Angekufa kwa njaa na uchoyo wake. Na kilichofanyika baada ya kupika lile pipa alikupungua. Na wewe na mimi tusipojenga tabia ya kutoa hatutabarikiwa. Upewe ya nini? Upewe ya kazi gani? Mungu anapokupa anatimiza mahitaji yako na anakuagiza kugusa mahitaji ya wengine, na sio tu kutoa kanisani, tutoe hata kugusa mahitaji ya jamii, maana ndiyo tabia ya mbinguni.
Yohana 3:16 huwa tunaisoma kwa mazoea, lakini ina maneno magumu. Ni fungu tulilolikariri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili
asingetolewa mwana wa pekee, ungeutoa wapi uzima wa milele? Na haina haja ya kukwambia Yesu alikuwa ni nani mbinguni, maana unafahamu, ila utusitusi wa dhambi wa giza la kutoelewa unatufanya tunajisaulisha. Mchana wa leo, changamoto yangu, nenda kajitafakari, nimetoa sawasawa na Mungu alivyonibariki,
na kama hajakubariki cha kutoa Kama amekubariki.
kweli tulia.